Tatizo la Manara, ameoa wake wengi afu hana uwezo. Sio uwezo wa chakula. Sexually. Listen, Manara ni ana network ya matajiri, na Diamond Platnumz, kina Vunja Bei, kina JSM. Ile ni network ya Manara yote ile tunaijua. So shida ya chakula kwa Manara hamna shida. Hata anaweza akamchukua wake zake akaenda nao anywhere in the world na wakaspend. But these women of today's body wanahitaji kukazwa. Sijui unanielewa? Iko hivi. Zamani babu zetu waliweza kuishi na mke zaidi ya mmoja kwa sababu kipindi hicho kulikuwa na ule utamaduni wa kuwakeketa wanawake. Unajua mwanamke aliyetahiriwa hana sexual feeling, hana wanasema nyege, yes, hana sexual feeling. Sasa wazee wetu, babu zetu waliweza kuishi na wake wengi kwa sababu wale wanawake walikuwa hawana hisia, okay? Ndio maana wale wakiamuleti. Sasa wanawake wa siku hizi babu, clitoris inacheza muda wote. Mtu amekula ma GMO, unafikiri nini buda? Eh? Unafikiri nini? Ile kitu inacheza buda. These women, they don't need money only, they need even powerful sex. Kwa hiyo jamaa yeye sasa, yani Manara alioa wake wengi katika muktadha wa ufahari, sio kwamba alikuwa na uwezo, no, kujifaharisha, to show off that I can live with more than one woman. But man, these young women tunakutana nao barabarani huku, kwenye magari, kwenye vibajaji, anakuita kabisa straight, anakuangalia kwenye face, anakuambia can you give me one night stand sex? Yani kabisa anakuambia nina laki hapa, twende ukanipige one night stand. One night stand ni sex ambayo usiku kucha unamkandamiza mwanamke, yani akitoka hapo the whole week hana hisia ya ngono. Na most of these wanawake ni wanawake wa watu wenye pesa kama akina Manara, alafu unakuta ni vitoto vidogo dogo, na anakuhubiria kabisa, anakuambia you know what, listen, mimi nina mtu wangu na boss na mtu wangu but ni mgonjwa, ana kisukari, maybe gari nazimikia barabarani, haieleweki. So please, I will be giving you 100,000 kila tukikutana to give me the one night stand sex. Unajua maana one night stand sex wewe? Yaani mkiingia ndani na mwanamke kama ni saa 1 ya jioni mpaka saa 1 ya asubuhi, there is no sleeping baba, ni fuck fuck fuck, sex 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 only. Hao wanawake ni wengi na ndio akina Rushaina hao kibao tunawajua sisi. Kwa hiyo huwezi kuniambia Rushaina kaondoka kwa Manara eti ni chakula eti nini. Manara was not fucking this girl rightly. Manara, you was not fucking this girl rightly. Huo ndio ukweli bro, tusidanganyane. Mwanamke anakula vizuri, analala vizuri, anaweza kwenda popote aka refresh mind yake, and you fuck her properly, anakuachaje huyo mwanamke? Kinachofuata mwanamke ni kukuloga tu ili asikupoteze. Yaani mwanamke ukishakumpa hivyo vitu vitatu, sehemu nzuri ya kulala, chakula anachokitaka, go wherever and spend, kinachofuata good fucking sex. Kinachofuata hapo yeye ni akuloge wewe ili msiachane. Manara, hapo ndipo ulipofeli bro. Umeaccumulate wanawake wengi, alafu uwezo huna. Rushaina sio size yako bro. Rushaina yule hajakuacha for you know, Rushaina anataka big machine man, super fucking sex. That's your mistake little buddy, my brother. Bro, mimi nakuadmire sana lakini hapo pole sana.